Assalamu alaikum warahmatullahi, habari zenu, natumai mko vizuri kabisa. Ya kama kawaida huwa nakuja kidogo nazungumza, siwatengi sana, kidogo nakuja nazungumza yanayoendelea duniani. Kama unavyofahamu mambo mengi yanaendelea duniani, lakini nimekuja nizungumze kama dakika labda 7-8 hazizidi. Kimoja tu, kitu kimoja tunataka kuzungumza. Nataka niangazie kidogo kuwa je, kuna faida ya kuua viongozi wa hivi vikundi inaleta nafuu? Mfano kama vile tumeona matukio ya karibuni kuwa kuna viongozi wawili wakubwa wameuawa kutoka Hamas, ameuawa Ismail Haniyeh, lakini tumeona upande wa Hizbullah ameuawa Fuad Shukr. Je, kuna nafuu? Je, Israeli huwa inapata nafuu kadri inavyoua hawa viongozi? Nataka tuangalie hilo kidogo. Jumla ya viongozi mfano wa Hamas ambao wameshauawa na Israeli ni viongozi kama 17 toka kuasisiwa kwa Hamas. Naweza kusema zaidi ya miaka kama 30 ambayo Hamas imekuwa ikifanya kazi, lakini viongozi ambao tayari wamekwisha uawa na Israeli ni viongozi juu ya 30, yani ni juu ya 17, sorry. Viongozi juu ya 17 hawa wamekwisha kuuawa na Israeli. Lakini je, Israeli imepata nafuu kadri inavyoua wa viongozi? Lakini imeua viongozi wengi pia wa Hizbullah. Utakumbuka hivi karibuni pia wamemuua kiongozi wa ngazi za juu wa nafasi ya pili, yani huyu ni kiongozi wa pili kutoka juu. Ukimtoa Hassan Nasrallah, msaidizi wake mkuu ni Fuad Shukr. Unaona kama kuwa ni mafanikio makubwa ya kisiasa. Yani ukiangalia upande wa mafanikio ya kisiasa inakuwa yes, wamefanikiwa kisiasa kwa ndani, lakini huwa inadumu kwa muda mfupi sana kabla haijageuka tena kuwa mwiba mara ya pili. Tuangalie moja moja. Mwaka huu Israel imeua viongozi wawili wa Hamas wa ngazi za juu, wawili. Licha ya kuwa tangazo la kumuua Mohamed Deif halijathibitishwa na Hamas. Israel wamedai kuwa wamemuua Mohamed Deif, lakini Hamas wamekataa kutoa comment yoyote kama Mohamed Deif amekufa au hajafa. Lakini wamethibitisha vifo viwili vya Ismail Haniyeh ambaye kiongozi mkuu wa kisiasa, lakini mwezi Januari aliuawa Saleh al-Aruri. Kwa nini Mohamed Deif nasema hivyo kuwa hawajathibitisha? Kwa sababu ilishawahi kutokea 2021 nadhani, ya 2021 au 2020, 2021 nadhani au 2020, Israel walidai wamemuua Yahya Sinwar kwenye nyumba yake baada ya kupiga bomu kwenye nyumba yake ya pale Gaza, na wakadai kuwa wamemuua, na baadaye taarifa ikaonekana kuwa hakuwa ameuawa Yahya Sinwar, na akatoka hadharani kwenye moja ya mikutano yake ya hadhara aliyokuwa tena siku hiyo aliamua kuitumia siku nzima, alikuwa akizunguka Gaza, akawa anasema kama Netanyahu na waziri wake wakati huo 2020, wakati wanapiga bomu alikuwa waziri wa ulinzi alikuwa ni Benny Gantz, akasema kama wanajiweza, kama kweli wao wanaweza kuniua mimi leo ninatembea Gaza nzima waje waniue. Akawa akitembea tu mitaani anasalimia watu, alikuwa hadharani sana siku hiyo huyu Yahya Sinwar. Kwa hiyo ndio maana kwenye swala la Mohamed Deif naliweza nikaliweka pembeni kuwa hawataki kusema amekufa au hajafa, kwa sababu pia ni mtego. Tuseme au mjue yuko wapi, au kwa sababu Yahya Deif sio mtu wa kuonekana, yeye ni kama Abu Ubaida, watu ambao hawaonekani sana kwenye jamii. Sasa tuangalie kuna faida, anzia kwa hawa wa Hamas mfano. Hamas wakati walikuwa chini ya muasisi wao marehemu Sheikh Ahmed Yassin pamoja na msaidizi wake Abdulaziz Al-Rantis, walikuwa ni light, yani unaweza kusema walikuwa Hamas ni watu ambao wepesi, naweza kusema sio Hamas wagumu, walikuwa ni wepesi kwa sababu walikuwa ni Hamas wale kwanza walikuwa chini ya uangalizi wa Saudi Arabia, alafu chini ya ufadhili wa Israeli. Kwa hiyo walikuwa Israel anaweza kuwa monitor, anaweza kujua harakati zao, anaweza kufanya nini nini, lakini walikuwa ni wapinzani wao, wanaonyesha upinzani, lakini walikuwa bado chini ya udhibiti wa hii mihimili miwili, Saudi Arabia na Israel. Israel wakaona shortcut wafanye nini? Wamuue kiongozi wa Hamas. Mwaka 2004 wakamua Sheikh Ahmed Yassin, anatoka kusali zake alfajiri msikitini, wakashusha roketi ikamuua. Sheikh Ahmed Yassin alikuwa ni mlemavu wa macho, tena akitembelea wheelchair, wakamuua. Mwezi uliofuata wakamuua Abdulaziz Rantis. Hamas ikaangukia kwenye mikono ya Khalid Mashal. Khalid Mashal kuchukua Hamas akaigeuza mwelekeo, akaitoa Saudi Arabia, akaipeleka Iran. Kutoka hapo Hamas ikaanza kupokea sasa misaada na vitu kutoka kwa Iran, teknolojia, silaha, kufundishwa na vitu kama hivyo. Khalid alivyoondoka akaja Ismail Haniyeh. Haniyeh ndio akakaa moja kwa moja upande wa Iran. Iran ikazidi kuwekeza zaidi kwa Hamas. Kwa hiyo kutoka Hamas ambayo ilikuwa ya kina Ahmed Yassin, ambao kuwa Israel ilikuwa sio, kwa sababu Hamas wakati huo walikuwa na uwezo wa kujilipua tu, wanavaa bomu wanaenda wanajilipua. Hata miji ya Israel nakumbuka mwanzo wa miaka ya 90 vile ilikuwa ni masuala ni ugaidi tu, kujilipua, watu wamefanya vitu kama hivyo, ndio vilikuwa vinazungumzwa kuwa Ilikuwa haruhusiwi watu kukaa hata wawili, yani ilikuwa tishio ni kubwa sana. Ndio uwezo wa Hamas ulipokuwa. Lakini baada ya Hamas kuhamia Iran, wakawa na uwezo hadi wa kurusha rocket upande wa pili wa Israel. Ndio Israel akaja na teknolojia mpya ya Iron Dome baada ya kuzuia zaidi rocket ambazo zilikuwa zinatoka upande wa Hamas, kwa sababu Hamas walienda kuanzisha viwanda vya ndani, wakaweka na uwezo wa kutengeneza silaha zao, wakawa sasa ni tishio na ndio wakawa ulinzi mkali zaidi. Kwa hiyo Hamas wakawa tishio zaidi baada ya kifo cha Ahmed Yasini kuliko hata wakati walikuwa na Ahmed Yasini. Israel alihisi kuwa nikimua Ahmed Yasini nitawakomesha Hamas. Sasa ni kama hiki ambacho kinatokea hivi sasa kuwa Israel wameenda kumua Ismail Haniyeh ambaye ni kiongozi, naweza kusema alikuwa ni mwanadiplomasia sana, alikuwa ni mtu mwepesi, alikuwa ni mtu anao mazungumzo, ni mtu anayekubalika, ni mtu ambaye kuwa mnakaa kwenye meza na mnazungumza. Hakuwa mtu mwenye nguvu na mwenye kuchukulia mambo haraka haraka. Nadhani kama Israel wangeulizwa kabla ya kumuua Haniyeh kuwa tumkimuua Haniyeh Sinwar atachukua hii nafasi, pia wangefikiria mara mbili kumuua Haniyeh, kwa sababu sasa hivi licha ya kuwa most wanted man ni Yahya Sinwar, sasa leo hii Israel ambaye ni most wanted man, yani mtu ambaye sasa wao wanamchukia kuliko, ni mtu anayetafutwa sana na Israel, ndio mtu wa mwisho anaamua kuhusu mateka wa Israel. Yani yeye ndio atatoa kauli ya mwisho, wanatoka hawatoki, ni mtu wa mwisho. Yani kuwa inakulazimisha tu wakilishi wako wa Israeli unaowatuma ni lazima wazungumze na Yahya Sinwar, hakuna kumkwepa, lazima utazungumza naye, kuliko wakati walikuwa mkizungumza na nani? Na Ismail Haniyeh ambaye alikuwa ni mtu mwepesi nadhifu, na hata baadhi ya vifungu nakumbuka wakati alikuwa akiviondoa, wakaona yule hafai, wakasema okay, tumweke huyu, wamemuua, sasa amekuja huyu tofauti. Yani aliporuka amekwenda zaidi. Angalia sasa upande wa Hizbullah. Hizbullah miaka ya 80 na kitu ilikuwa ikiongozwa na Abbas al-Musawi ambaye alikuwa nao. Hizbullah hawakuwa na nguvu kiwango hicho, walikuwa tu ni wapiganaji wa harakati, walikuwa kwanza hawana makao, wanakimbia huku wanaenda huku, ni kama vikundi vya mitaani tu vile, yani kuwa wapo huku wapo huku, hawajulikani makao makuu yake wapi. Israeli wakasema tuwakomeshe hawa, ni kumuua kiongozi wao. Wakamuua Abbas al-Musawi mwaka 92. Kumuua Abbas al-Musawi, Hizbullah ikachukuliwa na Hassan Nasrallah, huyu kiongozi wa sasa. Alivyochukuliwa Hassan Nasrallah, akamteua msaidizi wake Fuad Shukri, huyu aliyeuawa juzi. Fuad Shukri ndio ameendesha misheni zote za Hizbullah zote zote. Hakuna nchi ya Kiarabu imewahi kupigana na Israeli ikaishinda, kuivuta, kuirudisha nyuma kwa nafasi yoyote, hakuna. Hizbullah peke yake ndio wamepigana vita mbili na Israeli na wakamshinda zote. Israeli alikuwa anakalia alikuwa anakaa eneo la kusini mwa Lebanoni, aliyeondolewa na Hizbullah mwaka 2000 aliondoka. Hizbullah walimuondoa, ndio wa kwanza Waarabu kumtoa Israeli kwenye sehemu. Mwaka 2006 walikuwa wanagombea mpaka, walipigana vita, Israeli aliondoka mpakani, akarudi nyuma yeye. Kwa hiyo Hizbullah kutoka kwenye mikono ya Al-Musawi kuja kwenye mikono ya Nasrallah ikaja kuwa ni hatari maradufu chini ya mikono ya Fuad Shukri. Sasa Fuad Shukri ameuawa. Ukimsikiliza Hassan Nasrallah kwenye hotuba yake ya juzi anasema kuwa hatujapungukiwa chochote kwa sababu tuna hazina ya kutosha ya vijana ambao wanaweza wakaziba hiyo nafasi na ambao ni bora zaidi. Sasa hatujui atakuja kuziba hiyo nafasi ni nani. Kwa hiyo kila nikitazama kuwa kama Israel huwa wanaota kuwa kadri tunavyoua viongozi ndio tunazidi kumaliza hivi vikundi, haijawahi kufanikiwa. Hiyo ilifanikiwa kule kwenye Al-Qaeda na wengine, kwa sababu asili ya vikundi vingi vya kule vya ISIS ni vikundi vya kwao ambavyo wamevitengeneza. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata kuvimaliza. Lakini ikiwa ni upinzani halisi kama upinzani wa Hizbullah na upinzani wa Hamas, ni vigumu sana kumaliza, kwa sababu tayari wanakuwa na hazina kubwa sana ya viongozi ambao kuwa linalowasukuma ni kusudi. Kwa hiyo huwezi kuwamaliza. Unapoenda kupigana na Hamas, unapigana na ideology, unapigana na kusudi. Huwezi kuua wazo kwa kutumia silaha. Wazo linauliwa kwa maneno, yani lazima mazungumzo yapatikane, tuangalie suluhu iko wapi. Lakini kadri unavyotumia nguvu, na wao watakuja kwako kwa watanyoosha makucha zaidi. Haijalishi watapigana na nani, haijalishi kitawatokea nini, kwa sababu kama swala la kuwaua useme kuwa hiyo inakuwa suluhu, walishakufa sana. Zaidi ya Wapalestina 270,000 wamekwisha uawa toka 1948. Kufa au kuwaua haijawahi kuwa kikwazo kwao. Wanafahamu kabisa kuwa sisi tupo kwa ajili ya kufa au kufia nchi yetu. Kwa hiyo hili haliwezi likatatua haya matatizo kwa namna yoyote. Kuwa nenda angalia upinzani, mfano upinzani wa Palestina ndani ya Palestina wakati inaasisiwa hii nchi na Israel inaanzishwa 1948, nenda kaangalie tathmini ya upinzani wa ndani ulikuwa kiasi gani, halafu nenda kaangalie kwa sasa upinzani wa ndani uko kiasi gani. Wakati huo ndio mnaanza na bado na wao wanaanza mapambano, walikuwa hawana uwezo mkubwa kama, kwa sababu tuseme PLO walikuwa na nguvu nje.
PLO walikuwa na nguvu kwa sababu walikuwa kule Syria, walikuwa Lebanon na kwingine. Ndio nguvu yao ilipokuwa kule, hawakuwa na nguvu ya ndani. Lakini unazungumza Hamas wana nguvu ya ndani. Halafu kuna wasaidizi wao tena wako huko pembeni nje, kuna Hezbollah, kuna hao wengine wanaokuwa huko. Sasa angalia tishio kubwa liko wapi zaidi. Yaani kadri mnavyotaka kuwaminya au kadri mnavyotaka kuua viongozi wao, wao wanazidi kuwa tishio sana. Kwa hiyo nimetaka kuzungumza ili kuangazia kuwa hakuna faida yoyote ya kuua viongozi, kuwa labda utapata nafuu. Mara zote historia inatuonyesha kadri unavyoua viongozi wao wanazidi kuwa hatari. Haya jamani, mara nyingine